Ziara yake ya siku 2 nchini Tanzania kwa ahadi ya kuondoa vikwazo vya kibiashara kati ya nchi hizo mbili.
Urusi yafanya mashambulizi ya makombora katika miji yote Ukraine ukiwemo mji mkuu Kiev na kuwaua zaidi ya watu 10.
Ripoti mpya ya jarida la masuala ya afya la Lancet inasema kwamba watu 8 kati ya 10 wanaokabiliwa na matatizo ya kiakili ulimwenguni wanasema unyanyapaa na kubaguliwa ndio changamoto kubwa wanayokumbana nayo.
Na wanawake wa Mukiga wilayani Kabale kusini magharibi mwa Uganda wanavuka moja ya ziwa lenye kina kirefu zaidi barani Afrika, Ziwa Bunyonyi, kila siku kwa mitumbwi iliyochakaa ili kujipatia riziki.
Mashua inaweza kupinduka, lakini huwa nakuwa na sahani kwenye kikapu changu. Maji yakiingia, ninayachota.
Viwanjani, Arsenal yathibitisha kiu yake ya kung'ara msimu huu kwa kuichapa Liverpool.
Arteta falsafa yake wameanza kuielewa vizuri, wanacheza kwa pamoja na wanacheza kwa kasi, hasa wakipoteza mpira.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Naam, kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Kumekuwa na ukosoaji mkubwa barani Ulaya dhidi ya mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine. Tume ya Ulaya imeyataja mashambulizi hayo kama ya kinyama na ya uoga. Viongozi wa Ufaransa na Ujerumani walizungumza kwa njia ya simu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuhusu hali ilivyo. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Berlin, msemaji wa serikali ya Ujerumani Steffen Hebestreit amesema Kansela Olaf Scholz ameahidi msaada kutoka kwa taifa la Ujerumani.
Bundeskanzler Scholz hat am Vormittag bereits mit dem ukrainischen Präsidenten Zelensky dazu telefoniert.
Asubuhi ya leo, Kansela Scholz amezungumza kwa njia ya simu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuhusu hali hiyo.
Im Gespräch hat er sich auf die Lage in Kiew berichten lassen. Scholz hat dem Präsidenten der Ukraine die Solidarität Deutschlands mit versichert.
Wakati wa mazungumzo yao, alifahamishwa kuhusu hali ya Kiev. Kansela alimhakikishia rais wa Ukraine kuhusu Ujerumani kuiunga mkono Ukraine pamoja na nchi nyingine za G7.
Deutschland werde alles tun, Hilfe zu mobilisieren, insbesondere bei der Reparatur und Wiederherstellung und zerstörten zivilen Infrastruktur, wie beispielsweise der Strom- und Wärmeversorgung zu helfen.
Amesema Ujerumani itafanya kila liwezalo ili kuhamasisha msaada wa ziada, haswa ukarabati na kurejesha miundombinu iliyoharibiwa kama vile umeme na vifaa vya kukabiliana na joto.
Und insbesondere bei der Reparatur und Wiederherstellung beschädigten und zerstörten zivilen Infrastruktur, wie beispielsweise der Strom- und Wärmeversorgung zu helfen.
Wizara ya ulinzi mjini Berlin imesema mfumo wa ulinzi wa angani utatumwa Ukraine hivi karibuni. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Jamhuri ya Czech Peter Fiala amesema mashambulizi hayo hayalengi kuharibu miundombinu ya kijeshi bali kuua raia na kueneza hofu. Mamlaka katika eneo lenye migogoro la Tigray, Ethiopia, imeshtumu serikali ya shirikisho na washirika wake Eritrea kwa kuanzisha mashambulizi ya risasi ya kiholela katika maeneo ya raia. Wamewataka raia wa Tigray kujiunga na mapigano. Utawala wa kikanda umesema mashambulizi mengi yamefanywa katika maeneo ya karibu na mpaka wa Eritrea ikiwemo Rama na Adigrat. Mazungumzo ya amani yaliyoandaliwa na Umoja wa Afrika yaliyokuwa yaanze wiki hii nchini Afrika Kusini yamehairishwa kwa kile kilichoelezwa kuwa ni sababu zisizoweza kuepukika. Ethiopia na Eritrea bado hazijatoa tamko lolote. Taarifa ya mwandishi wa BBC Kalkidan Yibeltal kutoka Addis Ababa inawasilishwa na Angugi.
Taarifa ya vikosi vya jeshi vya Tigray ilitoa wito kwa vijana wa eneo hilo kujiunga na makundi mbalimbali ya vita katika mapigano dhidi ya majeshi ya Ethiopia na Eritrea. Taarifa hiyo pia iliwataka wengine kuunga mkono juhudi za mapigano hayo. Licha ya serikali ya Ethiopia na vikosi vya Tigrayan kukubali mialiko kutoka kwa Umoja wa Afrika kwa mazungumzo ya amani, bado hakuna dalili za kupungua kwa mapigano. Mapigano makali yanaendelea kuripotiwa. Mashambulizi ya angani yanadaiwa kusababisha vifo vya watu kadhaa katika wiki za hivi karibuni. Kufuatia kukatika kwa mawasiliano huko Tigray, ni vigumu kufahamu athari za mapigano hayo ya hivi sasa.
Uingereza imewawekea vikwazo maafisa kadhaa wakuu wa Iran kufuatia kushindwa kukabiliana na kuyadhibiti maandamano yanayoendelea nchini humo. Uingereza imesema wale waliolengwa na hatua hiyo ni pamoja na maafisa wa usalama wa Iran. Kifo cha msichana aliyefariki baada ya kuzuiliwa na maafisa wa polisi kimezua maandamano makubwa nchini humo. Serikali ya Uingereza imeshtumu kikosi hicho kwa kutumia vitisho ili kudhibiti mavazi ya wanawake na tabia zao. Waziri wa mambo ya nje James Cleverly amesema mamlaka ya Iran inapaswa kuwajibikia ghasia walizofanya dhidi ya raia wake.
Unaendelea kusikiliza taarifa habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Chad Mahamat Idriss Deby ameapishwa kuhudumu kwa miaka miwili zaidi kufuatia matokeo ya mazungumzo ya kitaifa ambayo yalisusiwa na upande wa upinzani na makundi muhimu yaliyojihami. Lengo la mazungumzo hayo ilikuwa ni kumaliza mzozo wa kisiasa nchini humo. Mazungumzo hayo ya kitaifa pia yaliamua kumruhusu Bwana Deby kugombea katika uchaguzi ambao unanuia kurejesha Chad kuwa katika utawala wa kiraia. Deby alichukua madaraka mwaka jana wakati babake Idriss Deby alipouawa wakati operesheni dhidi ya waasi. Marekani ilikuwa imeonya kwamba ingewawekea vikwazo viongozi wa utawala wa kijeshi wa Chad iwapo ingeongeza muda wa kipindi cha mpito. Polisi nchini Afrika Kusini wamesema mwanamume mmoja atashtakiwa kwa mauaji baada ya kupatikana kwa miili 6 katika jengo moja mjini Johannesburg. Uchunguzi umeanzishwa baada ya malalamiko ya harufu mbaya kutoka kwa chumba kimoja katika jengo hilo. Awali mshukiwa wa miaka 21 alikamatwa wakati mwili wa mwanamke ambaye alitoweka mapema mwezi huu ulipatikana. Miili ya watu wengine watano ambayo haijatambuliwa iligunduliwa katika jengo hilo. Polisi bado hawajatoa kiini cha mauaji hayo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakar akiwa studio zetu Nairobi. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 5 Arusha, Classic FM Dar es Salaam na Abood FM huko Morogoro, Tanzania. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit, mwenzangu ni Skola Kisanga.
Naam, asante sana Roncliffe Odit, karibu tena baada ya kipindi kifupi.
Bila shaka nashukuru sana.
Naam, asante msikilizaji, tuanze kufahamisha yale ambayo tumekukusanyia na moja kwa moja tuanze na taarifa hii kuhusiana na Rais wa Kenya William Ruto amekamilisha ziara yake ya siku mbili nchini Tanzania kwa ahadi ya kuondoa vikwazo vya kibiashara kati ya mataifa hayo. Mapema hii leo Ruto pamoja na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan wamezungumza na wanahabari katika ikulu ya Dar es Salaam na kuahidi kuongeza ushirikiano wa kibiashara na kidiplomasia kati ya Kenya na Tanzania. Rais Ruto anasema kulikuwa na vikwazo vya kibiashara kati ya Tanzania na Kenya, lakini sasa mabishano hayo yamewekwa kando. Alfred Lasteck alihudhuria mkutano huo katika ikulu ya Dar es Salaam na hii hapa ni taarifa yake.
Ni ziara ya kwanza ya kikazi ya Rais wa Kenya William Ruto nchini Tanzania ambayo inakuja mwezi mmoja baada ya kushinda uchaguzi wa urais nchini Kenya. Rais Ruto, mbali na mambo mengine, ameelezea umuhimu wa ushirikiano wa kibiashara kati ya Kenya na Tanzania kama njia pekee ya maendeleo ya mataifa hayo bila ya kuwepo msuguano wowote.
Biashara pale mbeleni, watu wengi waliona biashara kati ya Kenya na Tanzania inawafaidi wa Kenya kuliko vile inawafaidi wa Tanzania, lakini mambo yameshabadilika. Leo tunanunua vitu nyingi kutoka Tanzania kuliko vile Watanzania wanavyonunua kutoka Kenya, na ni kwa sababu ya ule ushirikiano ambao ulitusaidia kuinua biashara kati ya nchi zetu mbili na kuziondoa zile barriers ambazo zilikuwa zinazuia biashara ifanyike kati ya Kenya na Tanzania. Zile barriers ambazo zimebakia chache, Mheshimiwa Rais na mimi tumekubaliana ya kwamba mawaziri wakutane, wale officials wengine wakutane, tuyakamilishe, tuyaondoe, ndio hata ile biashara iweze kukua zaidi kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania na manufaa ya wananchi wa Kenya. Ile historia ya zamani ya kidogo mabishano tumeyaweka nyuma yetu.
Rais Ruto pia amezungumzia nia yake ya kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata nishati nafuu kwa kufanya ujenzi wa bomba la gesi asilia kutoka nchini Tanzania.
Jambo la pili ni bomba la kuleta gas kutoka Mtwara kupitia hapa Dar es Salaam kwenda Mombasa na baadaye iende Nairobi. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais na serikali zetu mbili kwamba wale wanaohusika, wale watu wa private sector, sasa tutaiharakisha.
Kwa upande wake, Rais wa Tanzania Samia Suluhu amewataka mawaziri wa Tanzania na Kenya kukutana ili kutatua baadhi ya vikwazo vya kibiashara ambavyo vimekuwa vikikwamisha biashara kwa mataifa hayo.
Lakini la pili, kuimarisha ushirikiano wa kibiashara. Kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, kazi hii ilianza na Rais Uhuru Kenyatta, na tulikubaliana kuwataka wataalamu wetu kufanyia kazi vikwazo vya kibiashara vilivyopo baina ya Kenya na Tanzania.
Na kwa ujumla wataalamu walitambua vikwazo 68 ambavyo vilifanyiwa kazi, vikwazo 54 viliondoka visivyo vya kikodi, non-tariff barriers, na bado kuna vikwazo 14 vimebaki. Na tumetaka mawaziri wetu wa sekta ya biashara na uwekezaji wakutane kwa haraka kufanyia kazi vikwazo 14 ili tuwe na uhuru mpana sasa wa kufanya biashara. Lakini kwa ujumla niseme kazi iliyoanza baina yetu Kenya na Tanzania kuondosha vikwazo imekuza sana sana biashara. Mwenzangu Rais Ruto alikuwa anatoa takwimu na akasema Tanzania mmefaidika mara mbili zaidi ya mlivyokuwa mkifaidika.
Hata hivyo, viongozi hao walikubaliana mambo mbalimbali ikiwemo kushirikiana kwenye masuala mbalimbali ya utalii, ujenzi wa miundombinu ya nishati pamoja na kushirikiana katika masuala ya ulinzi na usalama. Alfred Lasteck, Dira ya Dunia, Dar es Salaam.
Tusalie katika taarifa hiyo hiyo ya ziara ya Ruto Tanzania, na mwandishi wa BBC Biashara Peter Wakaba amekuwa akieleza zaidi kuhusu vikwazo hivyo ambavyo vimekuwa vikitatiza biashara kati ya mataifa haya mawili, Kenya na Tanzania.
Audit, kwa kawaida unajua kwamba serikali nyingi zinakuwa kawaida zimeweka zile tozo za kuingiza bidhaa kutoka nje kwa minajili ya kuweka kinga kwa zile biashara za ndani au protectionism. Kuna pia yale majukumu ya kutafuta kodi au ushuru, na tatu pia ili kuweza kutathmini ni nini kinachoingia na kinachotoka. Kwa hivyo kuna vile vitu ambavyo kwa kawaida serikali imeweka sio kama vikwazo, imeweka kama taratibu za kutafuta kodi, taratibu za kuangalia ni nini kinaingia na kutoka, na pia taratibu za kuweka miliki ya bidhaa zinazoingia au kutoka ili kutoa ile tunasema protection kwa makampuni ya ndani. Haya yote hugeuka na kuwa vikwazo au vizingiti kwa biashara pale ambapo yanaanza kutumiwa vibaya au wakati wake ukipita, lakini bado yanasalia. Audit.
Wakaba, mwaka 2009 kuliidhinishwa ule mkataba wa kibiashara ama wa biashara huru kati ya mataifa ya Afrika Mashariki. Sasa ni nini kimekuwa kikwazo katika kuafikia uhuru huo wa kibiashara kati ya mataifa haya?
Huu umekuwa ni mtiririko wa shughuli kutoka zamani. Tuseme ya kwamba mwishowe ilitazamiwa kuwa kutakuwa na ile soko huru ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kabla yake kuwa na ile soko moja au common market, na hapo mbele kuna ile tunaita customs union. Na kusema kwamba shida iliyopo kubwa ni vitu viwili. Kwanza kabisa kuna ile protectionism, yani serikali zinaweka mtazamo wa kwamba kama kuna bidhaa ambazo wanataka zitengenezwe, zichakatwe, zifanywe kazi huko ndani, basi hawatoitikia zije kama zimeshafanyiwa kazi kutoka nje. Kama vile ukiangazia biashara ya magari, kuna ile tunaita complete knockdown kit ambayo inatoka Japan inakuja hapa nchini Kenya, magari yanashikanishwa, inakuwa gari nzima, halafu inafanywa export hadi maeneo mengine ya jumuiya kama vile Tanzania na Uganda. Na serikali hizi ili kuweza kuhimiza makampuni kama haya kuweza kujengwa humo ndani, wamekuwa wakilimbikiza tozo la asilimia 35 kwa kile ambacho wanasema ni gari linalokuja likiwa limekamilika kutoka maeneo mengine ya jumuiya, lakini wanaondoa ushuru wote, yani wanalipisha 0% pale ambapo gari hilo linashikanishiwa huko nchini ambapo knockdown kit imekuja. Pili ni kusema kwamba kiangazia mambo mengine kama vile kodi hii 35% ikiondolewa, pesa hii itatoka wapi? Na serikali bado ina haja ya tozo. Kwa hivyo serikali nyingi zimekuwa zikishughulika kutafuta njia mbadala ya kupata fedha hizi ili ziweze kuondoa ushuru huo, na ndiposa unakuta ya kwamba viongozi wanajizatiti kutafuta biashara zingine ambazo zitaanza kuendelea ili kufanya ile tunasema replacement au kubadilisha pahali ambapo kodi hii inatoka kutoka eneo moja ambalo litawekwa sufuri hadi maeneo mengine ambapo ni mapya au yanaendelea kunenepa.
Wakaba, wikendi iliyopita Ruto pia alihudhuria maadhimisho ya uhuru wa taifa la Uganda ambapo alitoa wito kwa Rais Museveni akimtaka aionyeshe jumuiya njia itakayohakikisha, nikinukuu maneno yake, tunaiunganisha mipaka iliyopo ili kuwe na soko huru. Je, hili linaweza kuafikiwa kwamba mipaka hii iweze kuondolewa ya mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki inapohusu biashara?
Unajua Odi, tukiangalia miaka ambayo amekuwa katika usukani, rais wa Uganda Yoweri Museveni ndiye anaonekana kuwa ni ule mzee mwenye maarifa kabisa katika jumuiya nzima. Kwa hivyo ni kutaka kumtumia kwa kuweza kutoa msukumo kwa wafanyabiashara, kutoa himizo kwa vijana na pia kutoa wito kwa watu ambao wangekuwa wakitaka kufanya biashara kutafuta njia moja au nyingine ya kuweza kufanya shughuli hii au kuanza kuzingatia biashara kubwa katika eneo lenyewe, ukizingatia kwamba Kenya na Uganda na Tanzania. Ukiangalia orodha ya zile nchi ambazo zinaingiza bidhaa kutoka nje au ndani, kwa Kenya ya kwanza kabisa ni Uganda, ya pili ni Tanzania. Kwa hivyo kuna nafasi kubwa sana ya kuanza aidha kuongeza idadi ya biashara na pia kuanza kushughulikia, hasa ukiangazia zile bidhaa ambazo zinatoka ng'ambo, nchi za mbali au overseas, katika maeneo mengine kama vile Ulaya na bara Asia, unakuta ya kwamba kuna bidhaa nyingi sana ambazo